You all the time. Oh, that's why we praise your name. In the morning, that's why we praise you. Oh, in the noonday, that's why we praise you. In the evening, that's why we praise you. All the time. Oh, that's why we lift your name. In the morning, that's why we lift your name. In the noonday, that's why we lift your name. In the evening,
The sun to the going down of the same, Lord. Your name is to be glorified. We worship you. We love you. We honor you. Glorify your holy name. Thank you for this day. Thank you for life. Thank you for salvation. Thank you for grace. Thank you, Lord, for the work you've done to our lives. Oh, Madina Dusa Yakala, Lisika Pakandi Amazula, Liabati Bibisi Yakala Lala, Nazakala Na Yazakala Lusili Bibi, Auzakula Lulialala. Oh, be lifted on high. Oh, be glorified, mighty God. Oh, be exalted, King of glory. Sika Patida, Yazuka Lataya Ladai Lusalada, Zakama Diki Pikapa. That Lord, we may hear your voice. That Lord, we may receive from you. That Lord, this season may visit us, God. In the name of Jesus, we deserve of you. Declare this day shall be great. This day, Lord, we shall profit. I declare this day, Lord God Almighty, no power shall stand our way. We wrestle principality powers, rulers of darkness, spiritual wickedness, stand charged. I pray, King of glory, you shall show yourself very mighty. Whatever we engage to do, wherever we shall be, we declare, we shall excel, we shall prosper. We take dominion in the name of Jesus. I silence every voice of the enemy. We silence voices of darkness. They will have no impact in the name of Jesus. Oh, Shaka Lapandida do Saka Pakatiana. Even as they gather, they shall scatter. In the mighty name of Jesus, we take our place of dominion. In the mighty name of Jesus, this month is our month of fruitfulness, a month of dominion. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare, we shall excel in all our ways. Wherever we be, we take charge. In the name of Jesus, I silence every voice of the enemy. I pray your voice shall be heard. In the name of Jesus Christ, we give you glory, Lord. We give you honor, King of glory. We praise your holy name. I declare fruitfulness. I declare fruitfulness in our business, fruitfulness. I declare no power, no sorcerer, no witch can close our premises, shall close and close our doors. We declare every darkness evacuated. I declare the light of God shines in our calling, our ways, in our businesses, in our career, in the name of Jesus. I declare new dawn in the mighty name of Jesus. Amakate pakozakata, yozoka paliatozakapa. The favor of God shall be our portion continually. Wherever we be, Lord, let your glory be our rear guard. Let your glory be our rear guard. Let your favor be upon our lives continually. In the name of Jesus, I declare this day shall be great. No weakness, no sickness, no disappointment shall befall us. In the name of Jesus, it is goodness and mercy that shall follow us this day, that shall follow us this week, that this month, Lord, we shall rejoice and be glad. We worship you, we give you glory. Every service shall be better, shall be great. I command the doors to open up for everybody. Under the anointing of my voice, oh Lord, this day, this week, this month be month of great doors open. Whatever we waited for, Lord, I pray shall happen this month, oh Lord God. Fuatilia Bwana neno lako, ulitimiza sawasawa jinsi ulisema Bwana, kabla huu mwezi kuisha, hata maisha yakabadilike, hata Bwana hatima zikainuliwe. In the mighty name of Jesus. We give you glory, Lord. We give you praise. You are a faithful and mighty God. No one can do what you do. We worship you. We give you all the praise. Let every expectation be met of you. I pray none of our expectation be cut off. It shall happen speedily. It will happen in our time. It will happen this month. Lord, as you said, your word shall stand. It will not be flat, it shall not be, Lord God, frustrated. We give you praise. Oh, Jesus, you are a faithful God. You are a mighty God. No one can do what you do. Oh, we worship you. Oh, we love you. Be magnified forever.
Be lifted forever. Be exalted, King of glory. As I share your others for revelation, my morning come power to transform lives, to change destinies, to usher us to our rightful position. I thank you for this time. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen and amen. Ni majira mapya. Huu mwezi Bwana atakutendea mambo makubwa. Neno la Bwana halitaanguka, jinsi alisema itatimia kwa maisha yako. Amen. And God is able, 1, 2, 3, is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, pigia Bwana makofi kwa sababu wewe shujaa. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie makofi au mashujaa wake wakiketi. Amen and amen. Tunaweza tukaketi. Asante. Can have a seat. Ningependa tuseme hiyo usemi wetu vizuri. But this I say, tuseme pamoja. But this I say,
But this I say,
he who sows sparingly shall reap also sparingly,
he who sows sparingly shall also reap sparingly.
and he who sows bountifully shall reap also bountifully.
He who sows sparingly shall also reap.
Every man according as he purposes in his heart,
Every man as he purposes in his heart, so let him give, not grudgingly
so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
or of necessity, for God loves a cheerful giver.
And God
And God is able to make all grace abound towards that I
abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
may have an abundance.
Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. I want us, let's go straight to the word of God. First Samuel chapter 5, verse 1. First Samuel chapter 5, verse 1. And the Philistines took the ark of the Lord of God and brought it to Ebenezer unto Ashdod. And when the Philistines took the ark of God, they brought it to the house of Dagon and set it by Dagon. And when they of Ashdod arose early in the morrow, behold, Dagon was fallen upon the face of the earth before the ark of the Lord. And they took Dagon and set him in his place again. And when they rose early in the morrow morning, behold, Dagon was fallen upon his face into the ground before the ark of the Lord, and the end of Dagon and both the palms of his hands were cut off upon the threshold. Only the stump of Dagon was left to him. Therefore, neither the priest of Dagon nor that came to Dagon house to it on the threshold of Dagon on the Ashdod unto this day. Verse 6. But the hand of the Lord was heavy upon the Ashdod, and destroyed them, and they smote them with emerods, even Ashdod and the coast thereof. Verse 7. When the men of Ashdod saw that it was so, they said, The ark of the Lord God Israel shall not abide with us, for his hand is sore upon us and upon the Dagon our God. Verse 10. Therefore they sent the ark of the Lord To Ekron. And it came to pass, as the ark of God came to Ekron, that the Ekronites cried, saying, "They have brought them about the ark of God, the ark of God of Israel to us, to slay us and our people." So they sent and gathered together all the lords of Philistine and said, "Send away the ark of God of Israel and set it go, and let it go again to his own people, his own place, that it slay us not and our people. For there was deadly destruction throughout all the city, and the hand of God was very heavy there. And the men that died not were smitten with emerods, and the cry of the city went up to heaven. Chapter 6, verse 3, verse 1. And the ark of the Lord was in the country of the Philistines 7 months. And the Philistines called the priests and diviners, saying, "What shall we do to the ark of the Lord? Tell us, for we shall send it to his place." And they said, if sorry. And they said, "If we send away the ark of the Lord of Israel, send it not empty, but in any wise return him a trespass offering. Then you shall be healed, and you shall know that you shall know to you why his hand was not removed from you." Verse 4. Then they said, What shall be the trespass offering which we shall return him? They answered, 5 golden emerods and 5 golden mice, according to the number of the lords of Philistine. For one purchase was on you all and on your Lord. Oh, Jesus, thank you so much. Verse 17, these are the golden emerods which the Philistines returned for the trespass offering to the Lord. The Ashdod one, for Gaza one, for Ashkelon one, one for Gath, and one for Ekron. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa tumia haya maandiko niongee kuhusu rejesho ama restoration. Haleluya. Maandiko nasema wakati mmoja, sikia mpendwa, mambo mengi hutendeka na Mungu anajua jinsi ya kutenda mambo kwa hekima yake ambayo inapita ufahamu wa wanadamu. Maandiko nasema kwamba wakati mmoja Israeli walikuwa wako na mfalme, na kwa zile nyakati ambao kulikuwa hawana mfalme, kila mtu alitenda kile aliona kilikuwa kizuri kwake, lakini ilikuwa ni majira mapya ya Bwana kuanzisha kitu kipya. Sema amen. Yalikuwa ni majira kama haya, na hapa ndio tunaanza kuona, tunaanza kitabu ya Samueli, tunaambiwa kulikuwa na mtu mmoja, na tunaanza kuelezewa historia ya mtu, lakini kumbe ni mambo makubwa Bwana ako karibu kufanya, ambaye alikuwa anaitwa Elikana. Na tunaambiwa kulikuwa na Hana ambaye alikuwa ni tasa, lakini hayo yote yanakuja kutuletea mambo kwamba ni suluhisho ya Israeli inaanza, ni urejesho mkubwa unaonekana. Maandiko yanatuambia kwamba huyu Israeli wakati mmoja, sababu utawala ama uongozi wa Eli kuhani ulikuwa unafikia mahali Mungu alete kikomo, aanze jambo lingine. Na ule ambaye aliingia alikuwa hafanani, ni huyu Samueli ambaye alizaliwa kinabii. Na kwa hivyo maandiko nasema, ukisoma pale mwanzo mwanzo wa chapter 3 inaongea kuhusu Mungu akimwongelesha Samueli, na alipomwongelesha akamwambia, nitatenda jambo kwa nyumba ya Eli ambao kila sikio litasikia kuwasha. Na akamwambia sababu nitawahukumu, I will execute judgment, na kwa siku moja nitatenda mambo ambayo ni mazito kwa hii jamii, kwa lugha nyingine nitawaangamiza, sababu wamekataa kuheshimu kile ambacho nimeheshimu. Haleluya.
Nimeanza hapo kwa nini? Lakini hiyo message for another day. Maandiko inasema kwamba sababu ya hayo wale Waisraeli wakawa na vita na Wafilisti. Na kwa hivyo waliposhindwa, wale ambao walikuwa wanaongoza ni hao wana wa Eli kuhani, na ambao Bwana walikuwa ni kama chukizo mbele za Bwana. Na kwa hivyo wakati walienda vita, sama wakashindwa. Na waliposhindwa wakavumbua mbinu nyingine, wakasema tutaleta ile sanduku la agano ambalo linabeba uwepo wa Bwana. Hili likifika, sababu uwepo wa Bwana uko pale, tutapata ushindi. Na maandiko ikasema wakatoa sanduku la agano mahali ambapo lilikuwa likae Shilo, alikuwa alifai kutoka pale, wakaliondoa wakaleta kwa uwanja wa vita. Na maandiko inasema hata hivyo wakashindwa vibaya zaidi, na ile sanduku yenyewe ikabebwa. Wakati Eli alisikia ripoti kwamba sanduku ya agano limebebwa, hiyo tu ilimshtua, it was so deadly. Alishtuka mkaka, akaanguka, akafa. Now the two sons, they also died. Na yule ambaye alikuwa ni mkaza mwana aliposikia naye akakufa. Akajifungua mtoto lakini yeye akafa. Hao ni watu four people in one day. Na angalia hapa, why? Sababu ya kutoheshimu kile ambacho Bwana kutofuata kile ule mwelekeo Bwana amepeana ukuhani. Na angalia hapa, hiyo si ya sasa, nataka nikuonyeshe kile ambacho naongelea sasa. Hiyo ni wakamsikiza watu tutakuwa naongea mengi kuhusu. Maandiko yanatuambia kwamba baada ya hayo sanduku la agano likachukuliwa na maadui. Sasa hapo ndio tuko. Na walipoibeba wakaenda wakaiweka karibu na Mungu wao ambaye anaitwa Dagon, Ashdod. Na walipoiweka kwa nyumba moja na ule Mungu ambaye ni Dagon, maandiko yanasema asubuhi yake wakija wakapata Dagoni ameanguka. Na walipopata Dagoni ameanguka, wakamuinua kifundifundi, wakamuinua, wakampanguza, wakamrudisha, akasimama tena. Na walipoenda asubuhi yake wakija wakapata ameanguka vibaya mpaka akavunjika kichwa na mikono. Na angalia hapa, hawa watu ni watu wa miungu mingi. Walipopata Dagoni ameanguka na amevunjika vunjika mbele, maandiko yanasema ameanguka mbele ya sanduku la agano. Walipopata ameanguka, maandiko yanasema kutoka hiyo siku hata kuhani wake hawakurudi tena kwa ile nyumba. Hata hakuna kuhani, hakuna mmoja ambaye alitanishwa na Dagoni aliwahi rudi pale tena. Waliogopa. Sikia, haya majira kuna mambo Bwana atayahukumu. Kuna miungu ambayo Bwana ataihukumu. Aliwakubalia waonekana wamepata ushindi kidogo, lakini ulikuwa mlango ambao Mungu alifungua kimpango ili ahukumu miungu ya Dagoni. Nasema kuna mambo mengine yameonekana kana yamekushinda wakati fulani, lakini ilikuwa inafungua ukurasa ndio Bwana hukumu miungu mingine ambayo ataihukumu mwezi huu na haya majira ya pili ya 2026 kwa maisha yako. Nasema mambo mengine yalionekana kana kwamba yamekushinda, lakini shika neno la Bwana, haya ni majira. Ilikuwa ni mlango tu Bwana alifungua kimakusudi ndio ayahukumu. Sema amen. Dagoni ameanguka, amevunjika vunjika mbele ya sanduku la agano. Sanduku lilikuwa linaashiria uwepo wa Bwana, mbele uwepo wa Bwana. Na maandiko yanasema hata kuhani zake, makuhani wake walimuondokea tangu hiyo siku mpaka wa leo. Waliondoka, hawakurudi pale. Lakini acha nikwambie mpendwa, hiyo ilikuwa ni mwanzo tu ya kwamba wamepata Dagoni, yule Mungu ambao wanategemea ameanguka, bado Mungu alikuwa hajamaliza. Ilikuwa ni mwanzo. Siku ya pili wakapata imeanguka tena, amevunjika vunjika, wakajua something is wrong. Akajua hii si vile alikuwa tulikuwa tunafikiri tumepata Mungu mwingine, huyu ni huyu ni. Na maandiko yanasema baada ya kupata ameanguka, amevunjika kichwa na mikono, hata makuhani wakaondoka. Nasema kuna watu wengine wamekuhangaisha na nguvu za giza, hata hiyo miungu yao wataikana, wataiacha, wafuate Mungu wako. Na angalia, watafuata kwa kile ambacho wataona. Huyu Mungu wetu anajua kuhukumu, ni Mungu wa upendo na Mungu anauo upande mwingine.
Naomba ushike vizuri, nafikiri itakuwa naifunulia mengi mengi tukiendelea hii week, sababu anahukumu hata wale ambao ni wa kwake, wasipojua jinsi, wasiposhika sheria, Mungu anawachapa viboko na anawahukumu. Ameanza na nyumba ya kuhani, watu wanne. Hao si wenye dhambi, wale ambao wako karibu, lakini Mungu ambaye anahukumu. Lakini kanisa tumefundishwa Mungu mzuri. Nimekuja kukuambia kila wakati Mungu ni wa kuogopwa. Sema amen. Amen. Unamuogopa ukitembea naye, unajua, acha nikwambie, ukibeba upanga huu, unajua upanga unaweza ukakukata. Ni wako, lakini unajua wewe ndio mwenyewe unaishika kwa kumakinika. Amen. Kwa hivyo Mungu ni mzuri na Mungu ni mwema, ni wa upendo, lakini upande mwingine when you violate, the consequences are also real. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema wakaamka asubuhi wakapata Dagoni ameanguka amevunjika. Tangu hiyo siku wakaondokea. Na maandiko inatuambia kwamba kutoka pale wale watu wa ule mji, hata kama wamekimbia wameacha kuabudu Dagoni, lakini sababu walibeba sanduku ya agano kuonyesha kana kwamba Bwana ameshindwa. Maandiko yanasema Mungu akawapiga na majivu wote na tauni, wengi wakafa, wengine wakawa na majivu kila mahali, wakawa wamejaa majivu watu wa mji, mpaka wakasemezana, wakasema hivi, hii sanduku ya Bwana hatutaendelea kukaa nalo, sababu litatumaliza. Na maandiko inasema wakaitumana kwa mji ambao ulikuwa hapo mbele. Na walipotumana hiyo sanduku la agano, verse 7, hao ni watu wa Ashdodi. Maandiko inasema they sent the ark of the Lord to Ekron. Wakaituma mji ambao unaitwa Ekron. Na maandiko walituma Gath. They sent to Gath. Na watu wa Gath, maandiko inasema ilipofika kwao pia tauni zikawaandama, wakapigwa na majivu na Bwana. Bwana akawahukumu, wengi wakafa. Wakaituma hapo mbele kwa huo mji mwingine ambao unaitwa Ekron. Na wao pia Bwana akawahukumu, akasema hii hatutakaa nayo. Sikia, hao Wafilisti walikuwa na five cities, na zote zilikuwa na wafalme, miji minne mitano, na yote kila mmoja ilikuwa na mfalme wake. Na maandiko inasema kwamba ilipofika kwa watu hawa ambao ni wa Ekron, wakasema tumeletewa sanduku la agano la Bwana ambalo linaua, lazima tujue jinsi ya kuliondoa tusiishe. Na wakaita makuhani na wakaita waganga waaguzi, wakauliza hii sanduku ya Bwana irudeje? Sikia, wengine wamekuimbia vitu zao, wengine wamekuchezea raundi hii, watakutafuta wao, watatafuta jinsi ya kurudisha kile ambacho wamechukua kutoka kwako. Siku moja kuna watu walikuwa wananichezea, na nikamuomba Bwana, nikamwambia usiku huu Bwana, sasa sikwambie ile maombi niliomba, acha tuingie kwa neno, nitakwambia siku nyingine, haikuwa mazuri. Maandiko nasema hawa, lakini walirudisha that same night. Maandiko yanasema hawa watu wakasema hii sanduku hatutakaa nayo tena. Ni wao walibeba, lakini jinsi ya kurudisha imekuwa inawakula, imewasababisha wasipate amani. Na mimi naomba wote ambao wamekula, wote ambao wanashikilia vitu zao, wote ambao wanashikilia nafasi yao, wote ambao wanashikilia kile ambacho ni cha kwako, haya majira wakairejeshe kwa jina la Yesu Kristo, wasipate amani. Unajua wapendwa, wengine wanashikilia nafasi yako na wewe hujui, wanakalia na kufurahia, lakini wewe ya kwamba hujui, uko in ignorance. Watu wanaendelea, na wengine wanasema hakuna kazi, kazi yako imekaliwa na mtu. Unasema hakuna pesa, pesa yako ni mtu ameikalia. Hiyo vocabulary haifai kuwa kwa watu ambao ni wa Mungu. Sema amen. Maandiko inasema hivi.
Wakaita waganga na makuhani, wakaulizana tutairudishaje? Akaambiwa, wakapewa ushauri, wakaambiwa mtengeze majivu ya dhahabu matano, sababu hiyo ndio tauni ambao umepigwa nao. Kisha mtengeze panya watano, kila panya anaashiria, kila panya anasimamia mfalme, kila panya wa dhahabu anasimamia mfalme, jinsi mko mfalme wa kila mji. Sikia, yaani kumbe panya anaweza akasimamia mfalme. Yaani walijiona wao ni level ya panya, huyo mfalme wao ni kiwango cha panya, na wakaambiwa mtatengeza panya wa dhahabu watano ndio mrudishe. Na maandiko inasema wakafanya vile, na wakaituma, wakatafuta ng'ombe wawili wa kike wakawafunga na wakatengeza ekati ama gari ama mkokoteni mpya, wakaiweka ile sanduku na wakaituma ikaenda. Sikia, acha nikuonyeshe hapo. Maandiko inatuambia hivi kwamba walipofanya vile wale watu walipona. Yaani sikia, hii sanduku inarudishwa na dhabihu, inarudishwa na offering, trespass offering inarudishwa, haitarudi kienyeji. Sikia, ni urejesho, restoration. Nasema haya majira Bwana atakuletea urejesho wa ajabu. Kile uliona kana kwamba umepoteza, haya ni majira yako ya kupokea urejesho kutoka kwa Bwana. Nasema si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako. Kile unahitaji ni kushika neno la Bwana na kumwambia Bwana, ninaamini hata ikatendeke kwa wepesi kwa maisha yangu. Urejesho ukakujulie kile ambacho umekaa kana kwamba umepoteza. Natangaza ni majira yako ya urejesho mkubwa. Haya majira, huu mwezi, mwezi wa mazao, ukaone urejesho kwa maisha yako. Sikia mpendo, maandiko inasema hivi, mambo mawili: shika neno la Bwana. Namba 2, shika jina la Bwana. Ukifanya hiyo mawili, Mungu anasema hivi, chapter 3 verse 8 of Revelation, I have set before you a great open door, mlango ambao umefunguka ambao hakuna mtu ambaye. Nasema, see therefore I have set before you an open door that no one can shut. Sikia, huu mwezi wa sita nasema Bwana ameweka mlango mkubwa mbele yako ambao hakuna mtu ambaye anaweza akaufunga. Asante kwa hiyo ameni moja, na nitarudia tena. Bwana anasema sababu utashika neno lake, anakupea condition mbili. Kama utashika neno lake na jina lake, ameweka mlango mkubwa mbele yako ambao hakuna mwanadamu anaweza akaufunga. Nasema milango yako mwezi huu wa sita itafungwa na mtu. Nasema mlango mkubwa Bwana ameweka mbele yake, hakuna mtu ambaye ataweza akaufunga mwezi huu wa sita na kuendelea. Condition, shika neno. Neno gani hiyo ambao unasema kuna mlango mkubwa mbele yako? Shika hiyo neno na mwambie Bwana, nimetambua kuna mlango mkubwa umeweka mbele yako, na ushika. Anasema because you kept my word and you kept my name, I have set before you great open door, an open door that no one can shut. Sikia, hata kama ni mchana, hata kama wataungana wengi, bora ni wanadamu, bora wako kwa hii class which no one, they will never prevail. Utapenya. Nguvu zako za kupenya ziko wapi? The word and the name. Sema amen. Shika hiyo neno mpendwa, na uamini kile Bwana amesema atatenda. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua kwamba umeweka mbele yangu mlango mkubwa, na ninakubaliana neno lako kwamba hakuna mwanadamu ataufunga. Nitaingilia huo mlango mwezi huu wa sita kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba ukapitia kwa milango mikubwa ambayo Bwana atafungua mbele zako. Naomba huu mwezi wa sita milango mikubwa, mlango mkubwa ambao umengojea miaka mingi ukafunguke majira haya na ukaupitie, ambao hakuna mwanadamu ataweza akaufunga. Hata wakiungana wengi wataungana na waanguke, kwa maana Bwana amekufungulia mwenyewe.
Amen and amen. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri ya kumwambia Bwana, nimetambua, ninaamini mlango mkubwa umeufungua mbele zangu, mlango wa kifedha, mlango wa baraka, mlango wa ushindi. Oh Jesus, thank you so much. Thank you, Lord. No Philistine can close that door. In the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Ambao ndio hiyo kwa hapo unasema you've not denied my name. In other words, you've used my name. Kama lipa na M-Pesa 99 1070 ndio paybill account to A NYALI WEST. To A NYALI WEST. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi. Inua sadaka yako kama uko na special seed. Ni paybill ni 4141407, account ni NYALI WEST. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, panua mipaka yetu. Siku ya leo pasio mmoja atajuta. Natangaza kwamba majira ya urejesho yakanje kwa utukufu wa jina lako. Tufuatilie neno lako litimize kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana.